Mimi kwa majina kama naitwa Sterling mwenyewe. Nakuja kwa hii kitu jana ilifanyika usiku pale Mombasa. Jana tumeona, yani kwangu mimi niliona kama ni hizo zingine ni ukatili tu ya serikali. So sasa hii serikali, mimi nashangaa jana PK Salasya akiwa anataka kuabductiwa jana, kama zi watu wenye walikuwa karibu na yeye kuleta shida, PK Salasya hata pia yeye angekuwa saa hii amepotea. Kwa sababu saa hii ukweli ukiongea ukweli kwa serikali, wewe unaonekana mtu mbaya sana kuliko ule mtu mwenye anaongea uongo. Sasa mkitumia mtu, watu wamevalia mask, either wampige risasi ama wapotee na yeye, then tuanze kuongea, mtasema mnafanya uchunguzi. Sasa makosa ya PK Salasya tu ile kubwa tu yenye jana kitendo yenye imefanyika usiku, makosa yake ni gani? Juu ya kuongea ukweli wake. Na nyinyi saa zingine mlisema huyu mtu anatumia bangi. Wewe mtu anatumia bangi tena mbona mnamtumia watu wakuja wamshike? Mimi naambia serikali ya Ruto, kweli kama unajua unafanya kazi ya ukweli, wacha kufuatana na watu kama wakina PK Salasya. Fanya kazi na roho yako moja vile ulisema utafanya kazi. Na saa hii hufanyi kazi. Saa hii umeshinda mpaka maneno ya kuoni. Sasa umeanza tu kutafuta wale watu wenye wanakuongelea vibaya, wao ndio unakuja unatuma nini? Masubaru. PK Salasya yeye uzuri anaongea hivyo akijua kuna maendeleo anafanya Mumias East. Sasa ameleta huko KMTC. Na wewe vile umeingia, ni nini umeleta kama si affordable house yenye hata tujui kama hiyo sisi wananchi wa kawaida tutaingia hapo? Juu sasa PK Salasya akipiga huyu, apige huyu, mnaona amefanya makosa. Juzi ilikuwa hapa nini? Ilikuwa hapa Nyayo Stadium. Watu wakampiga. Then ndio huyu ameenda Mombasa kujivinjari peke yake, hajatusi mtu huko, lakini already ameshatumiwa nini? Ametumiwa watu wakuja wamshike. Na mimi naulizanga mapolisi sometimes, shida yenu inakuanga nini saa ile mnatumika tu ni vibaya na serikali hivi? Wewe unapatiwa tu order, unaenda unafanya kitu yenye unataka. Alafu mtu ni mjinga anatoa bunduki sasa, ungempiga risasi. Mimi naambia wale watu wanatumika saa hii kufanya abduction, ama wenye wanatumika na serikali ama wanatumika na mtu mwingine kando, ati mtu asiongee. Yaani msipodili na mkidili na mtu mwenye ako na pesa, mnakuja mnadili na mtu mwenye hana pesa. Watu wengi walipotea. Na kuna wengine hata wajulikani mahali waliko. Wengine walishauliwa. Then bado tena mnaendelea tu ile ujinga ya kutaka kufanya abduction nyingine hadharani tu sasa. Mbona Western wote mali nani PK Salasya ametembea? Mbona hao watu hawajaenda huko? Lakini vile ameenda tu Mombasa wakaamua kumfuata mpaka huko. Makosa gani alifanya? Kama mtu hufanyi kazi, hufanyi kazi. Ni kama unafanya kazi, si unajua unafanya kazi. Na hata huyo mwenye uko naye hapo, kama yeye anasikia uchungu PK Salasya akiongea, asikie uchungu, ahare, afanye nini, bado tutaongea tu ukweli. Sasa mimi siwezi nikadanganya. Kila saa mnasema mvuta bangi, mvuta bangi. Sasa mvuta bangi akiongea ukweli, mnasema mvuta bangi. Mtu mwenye anaenda church, afuti bangi ndiye anaongea uongo. Sasa hata Ruto mwenyewe angekuwa anavuta bangi, angekuwa anafanya vitu zenye anafanya hizi. Juu bangi tena ni dawa. Sasa mkisema PK Salasya anavuta bangi na tena mnamtumia watu kuenda kumwattack ama kumabduct, hiyo mnamaanisha huyo mtu ni yaani huyo mtu amekuwa hatari katika kwa president na wale watu wengine wenye anaongeleanga. Huwezi ukafanya makosa hata ukose kukashifiwa kwa sababu wewe ati ni wewe ni president ama wewe ni opposition leader. Lazima uambiwe tu ukweli. Kwani ukiona wao wakina PK Salasya ndio wamekuanga mbele wakati wa maandamano. Lakini saa hii Walikuja wakachanuka mapema, wamechanuka wakajua sasa hapa tukiendelea hivi tunapoteza inji, tunapoteza mavijana. Sasa hii ndio mnaanza kuwafuata kila mahali wanaenda, kila kona yenye unasikia ati PK Salasya ameenda ni magoons kama si magoons watu wanatumwa huko ati maaskari. Mimi nataka kuwaambia hivi, shikeni mtu mwingine lakini msishike PK Salasya. Sisi tunataka mtu, tunataka watu wanafanya maendeleo, hatutaki watu wanafanya kalongo. Kwani sasa tukisema PK Salasya akishikwa nini, akitaka kushikwa nini Mombasa, kuna e-Citizen. Sasa hii tunaambiwa imepoteza 40 44.2.8 million billion. Sasa hiyo kitu tukiongea, mbona msikuje mtushike? Sasa hii ndio kampuni ndio hizi mmeuza kampuni za ndio hii nini Nzoia Sugar ndio hii imeenda. Chemelil sijui Chemelil ndio hii imeenda. Kampuni ndio hiyo zinapatiwa watu binafsi. Then tusiongee. Tukiongea kuna wajinga wamewekwa tu mahali wameandikwa na serikali, wanatuma kujeni mushike mtu fulani mpotee na yeye. Mimi nataka kuambia serikali ya William Samoei Ruto, ndugu ya Yesu Kristo, nitoke nitoke. Kweli wewe kama uko sure hutaki kuambia ukweli. Nataka nikuulize, ile nini abduction ya PK Salasya ilikuwa ya nini? Na sasa hii E-Citizen imebeba vitu kadhaa hapo ndani. Ndio pesa zinapotea. Shando hii iko pale ndani. Pesa za wanafunzi za shule ziko pale ndani. Halafu watu wasiongea ati wakiongea mnatuambia ati pesa imepotea. Pesa ikishapotea tukiongea mnakuja mnatuma watu na masubaru ati wakuje washike watu. Na unapata wajinga kama hawa wanakuja kushika watu na pia wao wajui kama watakufa. My friend, mimi nawaambianga nikirudia. Mimi natembea kama maiti. Hata mimi nikishikwa saa hii, mimi hata Ruto hata msinipeleke. Mimi endeni mpotee na mimi hata mniue. Kwani watu wangapi saa hii hawana kazi? Mtu paka imefika mahali pa mjengo saa hii pia yeye anatoa hongo ndiye aingie mjengo.
Kazi ya mkono.
Kwa nini vitu zingine zenye tulikuwa mtu anaenda anasimama pale inakuwa yani anaweza ingia kazi inakuwa ni ngumu. Sasa hii inabidi watotoa hongo ndio ingie. Na ile hongo anatoa hiyo 200 hata aingie pale na ni kazi ngumu. Alafu unapata fala amekaa tu mahali yeye ni kuibia Wakenya, akiibia Wakenya, alafu ukiongea wanasema ati Wakenya wanaongea vibaya. Sisi tunataka watu kama wakina PK Salasya wabaki na hiyo msimamo. Sisi hatutaki watu wenye wanataka ati wasifu serikali, wakisifu serikali, mwisho wa siku Wakenya ndio wanakuja wanaumia. Kwani ulikuwa unaingia kwa uongozi ukijua hutaki kuambia ukweli? Uhuru alikuwa mlevi. Wewe ulikuwa Mkristo. Watu wakafikiria wewe Mkristo, wewe mtu mwenye umeokoka utakomboa hili taifa letu la Kenya. Lakini imekuwa ni shida. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, bwana, mahali imefika, tunaomba Mungu hata kama ni ngumu kutoka hii 2027, lakini hata umalize miaka zako 10, wewe ukitoka tu hivi, zile vitu zote zenye umefanya itabidi zitarudishwa. Waititu saa yako ndani. Hata uchukue Mudavadi umweke pale, hata akulindia mali pia yeye hatamaliza. Sasa wacheni kutafutana na PK Salasya kila mahali anaenda. Mlisema ni mvuta bangi, narudia, na mkasema ni mlevi. Sasa wacha mlevi aongee ukweli, wacha Mkristo aongee uongo. Kwani watu wataongea tu ukweli? Yaani watu wataongea tu kwa sababu tukiongea ati huyu ndio sasa president alikuja kama gold. Na sasa ile pesa zinapotea, zingine ndio hizo unapeleka mamilioni kwa nini? Kwa kanisa. Na ukienda kama pale Turkana unapata watoto wanasomea chini ya mti. Ukienda Pokot the same same. Ukienda Garissa Malshababu ndio hao. Halafu tusiongee. Mimi nasema acha bunge ivunjwe.
Ndio watu waingie. Hata kama kura tutapiga na kitu tunajua kura si inapatianga president, but kitu nitaweza kuambia nikiruka hapo, wachana na PK Salasya. Na kama kuna mtu mwingine ako kando pia yeye lazima ambiwe tu ukweli. Kwani wangapi wamekufa hapa kwa maandamano? Na makumbusho ikaenda kufanyika Karen? Hati watu watumike tu kama kondomu, wakishamaliza kutumika watupwe huko, mtu mwingine aende akule akifurahia, hati tusiongee. Watu wengi hata PK Salasya wakiwa wanaongea, watu wengi wamekufa sana my friend kwa maandamano ya 2022. Mpaka wengine bado wa leo hii hawawezi wakatembea juu ya nini? Ya mtu mmoja. Baada ya hapo ndio hizo wako kitu kimoja. Wakumbuke wale watu wenye walikufa. The same same pesa zetu ndio zinafanya vitu za ujinga saa hii zenye hata zifaidi Mkenya. Wewe saa hii unaambiwa wewe unatoka unaenda kazi ya muhindi, ukitoka huko unakata house, unakaa house levy. Ukienda pale ile nyumba si wewe unaenda kuishi. Kuna mtu anatoka nini Sudan, mtu anatoka Moria, anatoka huko, anakuja anaingia kwa yeye ndiye ataingia kwa hiyo nyumba. Utaona wasichana wetu ndio wanapatiwa kazi za kwenda kunini kuosha manguo huko, wakidhulumiwa. Wanafikia sisi ni wajinga hatujui. Alafu unapata watu wengine wajinga wanabwaga wakisema ati President Ruto amefanya kazi, President Ruto amefanya kazi. Amefanya kazi ya mama yako ama ya babako? Huyu ni mtu mwenye tungesoma kutoka 2007. Lakini Wakenya vile walikuwa Wakenya, shida ya Wakenya ni ile wamesikia tu, wameona mtu amekuja anajihurumia, anadhulumiwa, ndio wanakuja wanampatia kura. Kumbe hajui mtu target yake ilikuwa ni nini. Na mimi nataka kuambia hivi Wakenya. Unajua damu ya mtu uliyeua inafuatanga mtu. Sasa hii unaona damu inafuata William Samoei Ruto sana. Yaani kuua tu ndio sasa imebaki tu. Yaani ukisipoua unatumia abduction kuua. Mimi hata kama ndoa yenu sahihi ya ndoa ya ODM na ndoa ya UDA, hata kama itanawiri mpaka 2032 ama ifika hapa tu, before 2027, mimi sina shida, but mimi kama mimi hata hakuna kitu nafaidika na hii serikali na hakuna kitu nafaidika na chama ya ODM. Lakini kitu mimi nawaambia, wachaneni na mtu, wachaneni na Wakenya, wachaneni na watu wanaongea ukweli. Kwani sisi tutakuwa tu tunajabaza ati wewe mtu anafanya kitu ati tunyamaze, mtu anafanya kitu tunyamaze, mtu akifanya kitu sisi tunyamaze. Ati Wakenya sasa sisi tubebwe tu ujinga. Hakuna kitu kama hiyo bwana, achaneni na PK Salasya. Shikeni mtu mwingine. Mbona wakina nani ndio hawa? Anaitwa nini? Gachagua ndio hawa. Wakina Matiang'i ndio hawa. Mbona watu wanawavuruga kwa watu kama hao? Mbona msiwashike? Lakini mnaona tu wacha tufuate huyu mtu mwenye analewanga na anavuta bangi. Wacha tufuate huyu tuende tumushike tumuue. Alafu mmalize hivyo, alafu tuwaone Western. Ndio mtajua Western si Western ni iko Kenya, lakini sasa si wa nini ya Wakale. Mimi narudia nikiambia William Ruto na grupu yako yote, wachaneni na PK Salasya. Tafuteni mtu mwingine mshike huko muue. PK Salasya ameua nani? Si kama hao wenye wameuliwa, wameua na watu tena wameuliwa. Asanteni.